Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Tujifunze vitu kadhaa hapa. Kanisa lenye afya. Kanisa lenye afya. Kanisa lenye afya. Tujifunze vitu kwa haraka haraka, vitu kama 10 au 11. Tunajifunza kanisa lenye afya. Funika macho, sema Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, nifundishe.
Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, nifundishe, sema na mimi.
Sema na mimi. Amen. Kanisa lenye afya, afya linalokuwa na kustawi, lenye ubora wa imani, lenye ubora wa imani kwa machache yake. Na hii sifa namba 1 ni kanisa lililotawaliwa na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani watu wanatembea na Roho Mtakatifu, watu wamejaa Roho Mtakatifu. Kanisa lina nguvu ya Roho Mtakatifu, waimbaji wana nguvu ya Roho Mtakatifu, wahubiri wana nguvu ya Roho Mtakatifu, wanawake wana nguvu ya Roho Mtakatifu, wababa wana nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo kanisa lina sifa kwamba lina afya, maana lina nguvu. Maana kanisa bila nguvu ya Roho Mtakatifu tutatumia elimu ya dunia kuiendesha, na hapo ndio tutatengeneza dini na mipango ya kidini, sio imani tena.
Amen.
Tutatumia kitu kingine. Kanisa lenye afya, maana palipo na Roho kila kitu kinakwenda kuisha.
Amen.
Hata magonjwa yanaisha haraka, hata watu wanapona, hata watu wanakuwa na nguvu ya imani kwa sababu wana nguvu ya Roho.
Amen. Amen. Amen.
Nguvu ya Roho. Na ndio kanisa la kwanza la mitume lilitembea kwa kanuni ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana walijua kabisa pasipo Roho wa Mungu hawawezi wakafuka popote. Sasa hivi mambo yanakuwa magumu, magumu sana, kwa sababu ama maombi ni madogo ama watu wamejichanganya sana.
Kabisa.
Lakini nataka nikwambie, tukirudi kwenye reli vizuri, alafu mkatembea na Roho Mtakatifu, tukatafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kama Biblia inaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, Zaburi ya 105 mstari wa 4 na 5, mtakeni Bwana na nguvu zake, basi hapo utaona neema isiyokuwa kawaida. Na kanisa lenye afya ya nguvu ya Roho Mtakatifu, kanisa hili huwa linajaa faraja ndani yake, maana kuna majibu ya mashida za watu, kuna majibu ya matatizo ya watu. Watu wanakuwa wana maswali mengi, lakini palipo na Roho yote yanawezekana, wanapata majibu yao.
Amen. Amen.
Kwenda wewe unakuwa shahidi kwa sababu una nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja niwaambieni siri ya Roho Mtakatifu ilivyo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, uoga wa kushuhudia nimeokoka haupo ndani yako tena, haupo.
Kabisa. Amen.
Unaweza ukashuhudia mtu kwenye gari, ukiwa ofisini, ukiwa barabarani, popote pale, maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaongea ndani yako.
Amen.
Neema ya Roho Mtakatifu ndio inasema.
Amen.
Lakini ukiwa hauna, utasikia aibu hata kusema Bwana asifiwe mbele ya watu, na utaona aibu kutembea na Biblia.
Kabisa. Kabisa.
Hutaki, unaficha, unaweka kwa pale, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ni ndogo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, mpenzi, utawaambia watu wote Yesu anaokoa.
Amen.
Utasimama barabarani utasema Yesu anaponya, na wakija hapo watapona kweli.
Amina.
Kwa hiyo usijisahau kwamba mimi sio mhubiri.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu tukiwa nao tunakuwa majasiri kama simba. Jambo lolote unaweza ukamwambia mtu aokoke na ataokoka, na huogopi kushuhudia ndugu zako, na huogopi kushuhudia mtu yeyote.
Amen. Amen.
Kwa nini? Roho Mtakatifu anaondoa aibu.
Amen.
Anaondoa nini?
Aibu.
Aibu. Na ndio maana ukikaa na washauri waliokushauri watajua wewe kwa hali hii unahitaji sana Mungu. Maana yake aibu imejaa ndani yako mpaka kwenye uso ni aibu. Hata ukiimba ni aibu, ukihubiri ni aibu, kila kitu ni aibu. Maana yake nguvu za Mungu ndani yako ni ndogo ama hamna.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu nikimsimamisha sasa hivi hapa atapata pressure.
Amen.
Kwa nini ananisimamisha mbele ya watu? Ukiwa na Roho Mtakatifu ukisimama hapa utapiga Bwana sifiwe mpaka tutasimama.
Ndio. Amen.
Lakini tukikusimamisha hapa kama nguvu ni ndogo, ni aibu mpaka tukuruhusu kaka usije ukatuletea kesi.
Ndio. Kabisa.
Maana unaona aibu.
Hata Bwana asifiwe haipo. Watu ambao na Roho Mtakatifu wakisema amen, wakipiga kelele unasikia mpaka ndani kwamba hao watu ndani umejaa uhai, umejaa nguvu ndani.
Amen. Amen. Amen.
Wakisema amen inasikika, ina nguvu, ina mafuta.
Amen.
Jamani, barikiwe na Mungu, barikiwe na huyu Mungu.
Amina. Amen.
Tuko sawa?
Ndio.
Kanisa lenye afya, kanisa lenye kanisa lenye afya.
Afya. Afya. Ndio.
Hii ni dalili mojawapo nzuri sana. Waimbaji wakiwa na Roho Mtakatifu, dakika moja tu, ngoja baadaye tutaona kwenye kipengele ya waimbaji. Dakika moja tu akisimama hapa kuinua mikono kwa tuabudisha katika roho, utatembea na magoti hapa kote hapa.
Ndio. Amen.
Hapa kote unatembea na magoti huku ukinena, kwa sababu wana wa Asafu wamesimama hapa, kanisa linafurika, na wakati tunanena watu wana pepo yanalipuka, magonjwa yanaondoka
Amen. Amina. Amen. Takatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
hata mwisho wa nchi. Kwamba ukishapokea hii nguvu utakuwa shahidi, utashuhudia. Ukienda popote pale Mungu wako atajulikana. Ukikaa ofisini Mungu wako atajulikana. Pongezeni sana katibu.
Amen.
Wewe mtu ukienda dukani kwako kufanya biashara atamwambia na Yesu pia, na kanisani tunaenda.
Ndio.
Akifanya mahesabu kule kwenye ofisi yake kule posta, na watu pia wanamjua huyu Mungu wako.
Amen.
Nataka mambo ya namna hii. Maana ukishakuwa na Roho Mtakatifu ni la Mungu pia litapiga kelele ndani yako.
Amen.
Utamjulisha huyu mtu kwamba ndio maana amesema utakuwa shahidi. Utakuwa nani?
Shahidi.
Utakuwa shahidi. Kanisa hili sasa hivi unaloliona hivi hapa. Lili hapa. Watu sasa hivi Mungu akiruhusu mimba ya kushuhudia ndani, akawapa kukereketwa ndani.
Amen.
Jumapili ijayo kila mmoja akaja na mtu mmoja.
Ndio.
Hapa patajaa mpaka tunasimama nje. Lakini ukiona kanisa limezimika, haisemi chochote kuhusu Mungu, haishuhudii, haialiki, basi hili kanisa linahitaji maombi makubwa sana, Roho Mtakatifu aingie ndani.
Amen. Amen.
Bora una mic ili angalau unisaidie kutia moyo kusema amen, maana ni moja tu kwa wawili amen. Lakini neema ya Mungu itasimama tu. Ya nani? Moja kati ya kitu ambacho huwa naiogopa kwenye Biblia ni dhambi ya kumuonea Kristo haya, kumuonea Mungu haya, kuonea wokovu wako haya. Jamani, hii kumuonea aibu Mungu, kumuonea aibu Mungu, kumuonea aibu Mungu. Aisee, una matatizo tena ya kisaikolojia.
Kabisa.
Unamwonea Mungu haya, yeye ambaye ndiye ana roho yako, kitaka jioni atachukua, utamwonea haya? Lazima tusimame tuseme yeye ni Bwana.
Amen.
Lazima tusimame tuseme anaponya.
Amina.
Lazima usimame useme yeye anaponya. Na yeye ndiye huyu ana masikio ya kusikia.
Amen. Ndio.
Anamwambia Hezekia utaondoka, lakini Hezekia akasema a, usiniue kwa sababu bado naendelea kushuhudia.
Ndio.
Nitafanya hivi, nitafanya hiki, nitafanya hiyo. Bana Isaya nenda kamwambia jamani, nimegairi kifo.
Amen.
Nimefuta hiyo kifo.
Ndio.
Alafu msikilizeni, mnaposemaga Mungu hatengui anachosema, huaga maombi yanafanya atengue.
Amen.
Maombi yanafanyaje?
Atengue.
Atakusikiliza.
Ndio.
Anasema mtu mbali kumwambia kufa atakufa, lakini sio baada ya kutubu. Ukishatubu tu kifo inafanyaje? Kwa sababu Mungu ni rafiki na wewe.
Inasitishwa. Amen.
Mungu ni rafiki na mimi.
Amina.
Ukifanya kitu kibaya chochote, ukirudi kwenye magoti huwa anagairi.
Amen.
Anakuangalia kwa kukupenda.
Ndio.
Kwa hiyo mtu asisimame akakwambia hili tena, hili hutapona, mwambie nitapona kwa jina la Bwana.
Amen.
Ndio, utapona kwa jina la nani?
La Bwana.
La Bwana utapona. Na kama sio leo utapona kesho. Na kama sio wapi utapona.
Amen. Amen.
Sasa angalia sura ya 4 mstari wa 8, Matendo ya Mitume.
Tena Mitume sura ya 4 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao.
Asante sana. Hakuna jina lingine. Sasa tusome Waefeso sura ya 5 mstari wa 18.
Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema, Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Mjazo Roho. Sema Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Sasa ngoja niweke kidogo hapa sawa. Kwa sababu kuna watu wana maswali nami najua. Mbona mimi sinenagi kwa lugha? Mbona watu wananena mimi sineni? Hilo sio na wasiwasi. Kwanza huwa una Roho Mtakatifu hata kama huneni. Jua hilo.
Amen.
Hata kama hufanyeje?
Unene.
Hata kama hujanena kwa lugha.
Amen.
Maana Biblia inasema, je, wote wananenaga kwa lugha? Je, wote wana unabii? Sio kweli kwamba kama huneni kwa lugha hauna Roho Mtakatifu. Hapana. Hata kama hauneni kwa lugha, lakini unaye nani?
Roho Mtakatifu.
Maana umempokea Kristo moyoni mwako. Roho Mtakatifu naye.
Amen.
Sasa kuna tofauti ya tabia ya mtu namna alipoumbwa, na kwamba yeye ni vigumu kunena.
Amen.
Ni kuna tofauti fulani kutokana na ile tabia nne ya ile sanguine, sijui melancholic, sijui dramatic na ile nyingine anaita choleric. Kuna tabia fulani. Sasa huyu ananena kwa lugha. Kuna mtu ni mwepesi kunena, lakini haimaanishi amekupita.
Amen.
Inawezekana akanena huyu haraka, lakini kwa sababu hauna mafunuo ya kupewa kufadhili, sababu Biblia inaturuhusu kwamba watu wanaponena kwa lugha awepo mtu anayejua huyu ananena nini.
Amen.
Hapana, huyu sio kwamba ananena, huyu anaambiwa atubu, maana alimpiga mtu kofi.
Ndio.
Mwe mnaelewa hilo?
Amen.
Unaweza kama mtu analia hapo ukataka kulia kama huyo, kumbe anatubishwa.
Kabisa.
Anaambiwa hivi, umemtukana baba yako, umemtukana mume wako, umepiga watoto. Kwa hiyo anatubishwa, anatubishwa, anaambiwa hivi, anaambiwa hivi.
Amen.
Nisikie nikwambie, na hiyo karama ikiwepo kanisani, hii kunena kote kwa lugha, utajua huyu haneni, lakini huyu ananena.
Amen.
Umeelewa hiyo eh? Na kwanza kunena kwa lugha, ile lugha ya kunena kwa lugha huwaga hata akili zako haijui inachonena, isipokuwa ni lugha ya malaika, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ndio tunanena.
Amen. Kabisa. Amen. Ndio.
Sasa unakuta mtu mwingine amekaa hapa anasisimuka tu, lakini hajanena, anapiga tu mihayo lakini hajanena, anaona tu mihayo na machozi lakini hajanena.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Kumbe ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake, lakini wewe unabubujika unalia.
Yake.
Umeelewa eh? Sasa utakuta watu wanagawanyika.
Amen.
Utakuta mtu mmoja ananena amekaa hapa na analia kwa uchungu sana. Utaenda kwenye Warumi utasema kwamba Roho naye hutuombea kwa kuugua. Ama huyu mtu njiani anapokwenda kuna jaribu la familia yake mbele, au kuna mtihani yoyote, unaanza kuona na anaingia kwenye maombi ya uchungu mara kwa mara, kwa sababu kuna jaribu anatakiwa aombe mpaka huo uchungu uishi.
Amen. Amen. Amen.
Akiacha jaribu ambalo liko mbele ni gumu kidogo. Kwa hiyo Mungu anajaza machungu ndani yake.
Kabisa.
Na wakina baba, mkiona wamama ambao wanaomboleza kwa uchungu, muache aombe mpaka huo uchungu fanyeje.
Uondoke.
Lakini kuna mwingine ana uchungu kulingana na mazingira alikotoka. Amelelewa vibaya, hakupata wazazi, hakupata kumtia moyo.
Amen.
Kwa hiyo mara kwa mara akiomba hapa anasikia uchungu kwa Mungu.
Amen.
Anasikia sana uchungu na maumivu. Hawa watu wanahitaji faraja ya Roho Mtakatifu na faraja ya watu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna ile kujaa Roho alafu watu wakanena.
Amen.
Na sio lazima raba kapa. Kuna mwingine anacheka tu hapa. Anacheka mpaka anaenda kulala.
Kabisa.
Na kuna mwingine ni kulia tu, kulia.
Kabisa.
Hujawahi kuona hiyo? Tukiomba siku moja, kwa siku moja tuombe Roho Mtakatifu mcheke tu. Kunena kwa lugha ya kucheka. Ila hiyo tunaogopa kwa sababu unaweza ukatafsiriwa kama chizi fulani, si ndio?
Kabisa.
Mbona anacheka tu ovyo ovyo njiani? Kumbe una raha ya Roho Mtakatifu. Maana akiamua kuja kwa njia ya kucheka, na Roho Mtakatifu akiamua kuja hata kwenye gari yenyewe inashuka tu.
Amen.
Hata kama uko kwenye gari.
Kabisa.
Na abiria watakushangaa. Na wakikushangaa mapepo yao yatalipuka.
Amen.
Na wewe unaendelea kunena tu.
Amen. Kabisa.
Polisi watakukamata maana hujamgusa mtu, wewe unaendelea kuzungumza yako.
Amen.
Jamani amen.
Amen. Amen.
Jamani amen. Kwa hiyo wewe ambaye huneni kwa lugha nikutie moyo, Roho Mtakatifu unaye.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu yuko na wewe.
Amina.
Roho Mtakatifu yuko na wewe. Roho Mtakatifu anatembea na wewe.
Amen.
Si ndio watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Ndio namna hii. Sasa twende kitu cha pili. Kanisa lenye afya. Kanisa ambalo limejaa full mafundisho ya neno la Mungu. Limejaa mafundisho ya neno la Mungu. Pointi ya tatu, kanisa lenye afya. Kanisa linalokuwa na afya nzuri ni kanisa ambalo limejaa ukarimu, ukarimu, ukarimu. Watu wanakarimiwa. Watu wanakarimiwa, kujali watu, kuwakarimu walioko ndani, walioko nje. Kanisa lenye ukarimu halina maneno, halina kuhesabiana vitu vitu, halina kukomoana.
Amen. Ndio.
Ni watu karimu, ni watu wa kutiana moyo.
Amen.
Kanisa lenye kutiana moyo, kanisa lenye kujengana kwenye ukarimu, kwenye ukarimu.
Amen. Amen.
Hebu sema kwa ukarimu.
Ukarimu.
Na hii ni moja kati ya karama kubwa sana ya kanisa. Haleluya. Moja kati ya karama ya ajabu sana.
Amen.
Ni watu ambao hawaweki hapa vitu. Hawana, kwa sababu mapenzi ya Kristo ndio imejaa, sio vitu.
Amen.
Sio vitu, sio maneno maneno, sio huyu hafai, wote wanafaa.
Kabisa. Kabisa.
Awe hana nguo, awe ana nguo, awe nani, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe baba, wote wanafaa. Na wote wanastahili tuwakumbatie.
Amen. Amina.
Wanastahili tuwe pamoja nao.
Amen.
Wanastahili kukarimiwa wote.
Amen.
Hatuweki makundi kanisani.
Ndio.
Hatuweki matabaka matabaka ya ajabu ajabu ya ovyo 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 kabisa kanisani.
Ndio.
Mbele ya madhabahu ya Mungu, maana mwenyewe yuko hai.
Kabisa. Ndio.
Mungu wetu yuko hai.
Amen.
Anataka kila mmoja tumkarimu. Huyu hapa tumbebe hivyo hivyo.
Amen. Ndio.
Elimu yake si hatuna haja naye. Sisi tunachotaka roho yake iwe na amani.
Ndio.
Imani yake iwe na amani.
Amen.
Nyumba yake iwe na amani.
Amen. Amen.
Nyumba yake iwe na amani.
Amen.
Hatuangalii pesa ya mtu wala uchumi wa mtu, tunaangalia nafsi ya mtu. Alafu kanisa linamkarimu huyu mtu.
Amen. Amen.
Wazee wanakuwa karibu na huyu mtu.
Amen.
Mchungaji anakuwa karibu na hao watu. Wawe wadogo, wawe wakubwa, wawe wana kitu, wawe hawana kitu.
Amen. Amen.
Alafu tunamejaa ukarimu.
Amina.
Hebu sema ukarimu.
Amina.